وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. معاشر الإخوة والأخوات، لقد خلق الله الناس كلهم من ذكر وأنثى، وإنه خلق الزوجين الذكر والأنثى، ثم الله تبارك وتعالى ميزهم بخصائص وصفات تميزه عن الآخر، وذلك ليقوم كل منهما بدوره المنوط فيه في هذه الحياة، وليكمل أحدهما على الآخر فيما يحتاج إليه، وليتكاثر البشر ويتناسلوا ويخلف بعضهم بعضا في عمارة الأرض. إخوة الإيمان والإسلام، الله تبارك وتعالى بحكمته وتدبيره وقدرته خلق الزوجين الذكر والأنثى. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, kwa mpangilio yake na uwezo wake ameumba wanadamu aina mbili, wanaume na wanawake. Na katika sifa kama hiyo, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu amempa kila moja sura yake na kazi yake aliyompa Allah tabaraka wa taala. Sababu ni nini, ikhwatal iman? Liyukammila ahaduhuma al-akhar, ili kila moja aweze kumserve yule mwingine fima yahtaju ilaihi, kwa kile ambacho anachotaka. Na kisha Allah akatuwekea mpangilio ya hizi jinsi mbili waweze kukutana, mume na mke waoane wapate kuishi, liyatakathara albasharu wayatanasalu, ili population iweze kupatikana fi hadha al-ardh, kisha kizazi iendelee. Na hiyo ndiyo mpangilio ya Allah tabaraka wa taala. Ulama wanasema hadhihi sunnatullah allati fatara an-nas alaiha wifqa hikmatihi wa tadbirihi wa qudratihi. Hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu aliyoweka katika maumbile kuanzia mwanzo alipoumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ili sisi tuweze kuishi kwa kukua, thumma narithu al-ardha, yani nakhlufu ba'duna ba'dan fi imarati al-ardh, tuweze kuwa ni khalifa generation after generation. Jana mzee wangu mwingine ananiambia, nahnu kunna 11 fi usra, sisi tulikuwa ni watoto 11 katika familia moja. Fa usbu'u al-madhi dafanna akhuna al-kabir athani, na yeye ndiyo aliyowazika ndugu zake wote, nimebakia mimi peke yangu. Wote wameenda mbele ya haq, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni generation ambayo imeondoka. Kisha wanakuja generation nyingine, vijana wetu, watoto wetu, watoto wa watoto wetu, ndio wataweza kuimarisha hii ardhi ambayo tunayoishi sasa. Ma'al asafu shadid, jambo la kusikitisha mno, unasun min bani jildatina, watu ambao ni mfano wetu sisi, ni wanadamu kama sisi, wamekuja na kasumba, wamekuja na imtihan ambayo hiyo ni mtihani kwangu mimi na wewe. Wakaleta fikratu shududul jinsi, au kama yaquluna almithliya aljinsiya, homosexuality. Wakaipatia jina na wanaikampenia kwa kiasi kufikia ya kuwa mpaka kwetu sisi hapa Kenya, who we normally say we are God fearing country. Sisi ni nchi ambao ni wacha Mungu, wanamjua Allah tabaraka wa taala. Na tarehe 12 siku ya Jumanne, there was a ruling in the Judiciary Supreme Court, the highest court in the land. Wakakubali watu kama hao kufungua NGO in our country, katika nchi yetu. Ndugu zangu katika iman, ili uchafu kama hii iweze kuenea na kuendelea na ikubalike. Alulama yaquluna laqad marrat ala hadhihi albashariyah qurunan tiwal, ulimwengu huu tunayoishi imepita miaka mingi, karni nyingi sana, mpaka kufikia karni ya 18 kabla almilad. Lam takun hadhihi alashya walam yakhtar laha bal, hatta akili ilikuwa haijakuja kitu inaitwa homosexuality katika ulimwengu huu. Hatta jaa qaumu nabiyullahi qaumu Lut, mpaka wamekuja watu kama hawa katika karne ya 18 kabla almilad. Hii ndio ilikuwa ni awwal mara, the first time machafu kama haya kusikika. Lakin kaifa waqafa nabiyullahi Lut wa madha qala lahum, amesimama vipi na amewazungumzia vipi watu kama hawa? Kama jaa fi alquran, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Kumbukeni wakati Lut alipowaambia watu wake, munaleta uchafu ambayo hamkutanguliwa na mtu yoyote na karni yoyote, mnawaendea wanaume, kwa sababu fikra iliyoko ni kwamba yashtahi arrajulu rajulu mithlahu wayatamanna mumarasatu liwati ma'ahu watashtahi almar'ata mar'a mithlaha watatamanna mumarasatu ash-shududhi ma'aha la hawla wala quwwata illa billah. Fikra yenyewe ndugu zangu katika iman ni mwanaume kumtamani mwanamume mwenzake na kufanya kitendo cha liwat, waliyadhu billah, Na hivyo hivyo mwanamke pia kufanya mumarasa ya shududul jinsi ma'a mar'atin mithlaha. Nahnu muslimun, sisi ni Waislamu na manhaji yetu ni manhaji ya kitabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal wa sunnata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Innal islama yahrum shududul jinsi bikulli suwarihi wa ashkalihi wa alwanihi. Uislamu unaharamisha kila aina ama sampuli ya mumarasa mfano kama hii ama yenye kufanana na vitendo kama hii, kwa bayana ikhwatal iman, hata ili watu wasifikirie kabisa. Ar-Rasul khawafana وقال في قوله الحديث الصحيح: إن أخوف ما أخاف عليكم أخاف على أمتي عمل قوم لوط. Kitu ambacho naogopea kwa watu wangu sana, ifike wakati waweze kuzungumza ama kupatikana mambo ya qaumu Lut, wal iyadhu billah. These western countries, hizi nchi za kimagharibi, la diniyina wala akhlaqiyina, watu wasiokuwa na dini na wasiokuwa na tabia, ndio wanaleta hii msukumo katika akida zetu, imani yetu, our faith and even our culture, hata katika utamaduni wetu katika nchi za Kiafrika, kwa sababu Afrika wanasukumiwa, wanalazimishwa tu, wala mambo kama haya hayako kwao. Hao ndio wanarudisha amalu qaumu Lut, they are returning back and bringing back in this world, wanarudisha amalu qaumu Lut, la'natullahi alayhim. Wallahi, I have seen in a clip one of the members katika bunge la Canada analia ndani ya bunge asema, ni sheria gani kama hii which pushes me in an extent whereby my daughter in grade 2, mtoto wangu ambayo yuko grade 2 mdogo, anabadilisha jina yake and she changes her gender. Na I cannot say anything to the institution. Ambadilisha jina lake kwa kuwa yeye ni kike aitwa jina ya kiume, and she have even decided to change her name. That is unacceptable. Yani humjabu wamekuja na wao wenyewe ndio wanalia sasa. Ikhwatal iman, lazima ndugu zangu katika iman nakunu ala wa'yin kamil. Ishu sio ishu rahisi wala sahali wala jambo la kulisikiza tu pia tukawa ni wenye kunyamazia. Annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhannithina min arrijal walmutarajjilatu min an-nisa, faqala sallallahu alayhi wasallam akhrijuhum min buyutikum. Hadithi iko katika kitabu ya Bulughul Maram. Mtume asema, amelaani Mtume rehma na amani iwe juu yake, Mwenyezi Mungu amrehemu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amelaani wale mukhannithin. Man hum almukhannithin? Almutashabbihina bin-nisa, sawaan bil-libasi au bil-fi'li au bil-mashi au bil-kalami au bil, wenye kujifananisha na wanawake kwa kuvaa nguo yao ama kutembea kama wanawake wanavyotembea au kulegeza sauti kama wanavyolegeza wanawake. Bal amelaani Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaume wenye kupaka hinna na kuvaa mikufu ya dhahabu. Amevishwa mwanamke vitu kama hivi liliyuni jasadiha, kwa kuwa mwili wake ni laini. Mwanamume mzima avaa vitu kama hivi ya wanawake ni mal'un matrudun min rahmatillahi azza wa jal. Sawa na wanawake ambao Wenye kujifananisha. Aina alfi'lu wal'iyadhu billah. Bal Uislamu imeweka sheria kali, hukumu kali liman marasa hadha alfi'lu ash-shani', atakayefanya vitendo kama hii. Wal hadithu ma'ruf, Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul man wajadtumuhu ya'malu 'amala qauma Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ulu bih wa man waqa'a fil bahimati faqtuluhu waqtulu al-bahima. Yoyote mtakayempata anafanya kitendo cha homosexuality, khamisnimo, Mtume asema faqtuluhu faqtulu al-fa'ila wal maf'ulu bih, yule mwenye kufanya kitendo na mwenye kufanyiwa wote wauawe. Na ikitokea mtu afanye mumarasa jasadia na hayawani albahima, hata yule mnyama mumuue, mumuue yeye pamoja na yule mnyama. We cannot take action in our hand, but Rasul sallallahu alayhi wasallam have ordered us. He says, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona munkar azuie. We have leaders here. Elected leaders are here in the mosque. They are Muslims. Why can't they start shouting and fighting for our right? Nobody is above the law. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Hata hawa Supreme Council Court, we are the one who are paying them. Sisi ndio tunawalipa, wanakula mishahara yetu. And wale wananchi ndio above, they are the superior. Wao ndio wako na sauti kuliko hizi koto za kishetani, kwa sababu hawa wanaofanya mambo kama haya wanajua. Nimezisikiza pasta miongoni mwa hawa viongozi wa kanisa jana akizungumza, anasema the concept of LGBTQ has become very well calculated. Hii kadhia ya LGBTQ ni kitu ambacho kwamba imepangiliwa vizuri sana, na sasa hivi they are trying the water, eh? Wanajaribu kuangalia maji kwa kuruhusu kufungua NGO. After baada ya kidogo they will be pumping money, pesa ndio itakuwa inaingia. Na kila wakati even our leaders, hawa viongozi wetu who are quiet now, ambao wao wamenyamaza hawazungumzi, they are the ones who are telling us every time we are, sisi ni fearing, a God fearing nation. Sisi ni nchi ambao tunaogopa. Yule pastor asema even the president himself born again, ni rais mcha Mungu, anasema the president picked the Bible to protect the constitution, but he have not picked the constitution to protect the Bible. Ameshika kitabu kwa kuwa yeye ata protect constitution, na mambo haya hayako katika dini yoyote. Walaisa alislamu wahda, si Uislamu peke yake ndiyo inapinga, bali aladyana kullaha, dini yote inapinga bila istithnain. Wa qanunu albalad, na constitution yetu katika nchi yetu haikubali mambo haya. And even the judges were supposed to read the mood. Walikuwa wanatakikana waangalie hisia ya population, wananchi wa nchi hii. Hakuna mtu anayetaka mambo haya. Why wa rule? Kwa nini watoe ruling ya kishenzi na watoe ruling za kijinga kama hii kwa umma? We will not accept. Hatuwezi kukubali amama Allahi tabaraka wa taala. Na ninawahusia ndugu zangu katika imani, wayacha iwe lolote liwe, lakini kasumba kama hii tusijaribu kusikiza na kunyamaza. Hata ukisikia kuna mkahawa ama kuna watu fulani ambao wako na af'al mithla hadhihi al-af'al ash-shani'a as-sayyi'a, tuko na group wanajiita anti LGBTQ Mombasa, tupeleke hiyo habari insha Allah, they will deal with them.
Na wala sisi wako tunasema habari hii imfikie kila mtu, hatuwezi kukubali mambo kama haya. Watoto wetu wanaoinukia sasa, kisha generation inayokuja baada ya hapo, kwa sababu wako na staili nyingi, wanasema hii ni huququl fardiyya, wako na ushawishi mwingi, haki ya kimtu mwenyewe binafsi. And this thing is there. Ikiwa mtu hajisikii kufanya muamala na mwenzake, kuna mwingine mwenzako zile homoni zake, ati ile homoni zake zinataka mwanamume kama yeye. Subhanallah. Wakaweka, wanatumia cartoons, sijui wanaweka bendera, sijui rainbow yenye rangi kama hiyo, ili kuwashawishi watu. Mimi nimeona watu wameweka status yao rainbow, hata hawajui ni alama ya mahanithi hao. La yaarifun, masakin. Watu wanaishi tu. Lazima ikhwatal iman tuwe na ghira na dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala tukisema maybe the judiciary have been compromised, si kusema mimi, huyo pastor anasema haiwezekani, labda hawa waliotoa hukumu kama hiyo they are compromised. Huenda ikawa kuna mambo fulani sisi hatujui, lakini nchi yetu hatutaki upuzi na uchafu kama hii. Ikhwatal iman, wa nahnu muslimun, sisi Waislamu na Uislamu tunajua vile inavyozungumzia mambo kama haya. Nitakatimisha ikhwatal iman kauli ya Ibn al-Qayyim rahimahullah qailan laysa fil maasi a'zamu mafsadatan min hadhihi al-mafsada, katika yale maasi yaliyoko hakuna iliyo mbaya zaidi kuliko mafsada kama hii. Wa hiya tali mafsadatul kufri, inafatana na mafsada ya ukafiri. Wa rubama kanat a'zamu min mafsadati alqatl, hata huenda ikawa ni mbaya zaidi kuliko maafa ya mauaji. Hiyo ni kauli ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ahibati fillah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, la budda an na'khudha hadrana, khudhu hidhrakum. Allah asema chukueni tahadhari yenu, na tahadhari hiyo ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe na manufaa ya kizazi chetu katika siku za usoni na inshallah siku zinazokuja. Na la kufanya ni kama tulivyoeleza, tulivyozungumza, ya kuwa haya mambo tusiyachukulie kuwa ni rahisi wala tusiyachukulie kuwa ni sahali, lianna waraaha, nyuma ya haya mambo kuna madola ambazo ziko na nguvu wa kila namna, na pia makundi na makampuni ambayo kwamba wanaona kwamba hii ndiyo njia ya kuweza kufaidika katika maisha yao, lakini ni kuharibu mpangilio ya Allah tabaraka wa taala. Mungu ameweka mpango yake, namna yake, na hum yuharibuna Allah, wao wanampiga vita Allah tabaraka wa taala. Na kisha nahnu aqwiya. Unajua mara nyingi shekhe, ukali wote huyo, maneno hayo yote, huenda mtu akafikiria what can we do, sisi tunaweza tukafanya nini ndio sisi kuwasikia kimya. La, tukisema la ni la. Tukiamua na tukisema kuwa haya hatuyataki. Leo nasikia mimi, ingawa sijapata ripoti, lakini nasikia kuna maandamano kuhusu mambo haya. Taban ni kutoa sauti ya juu, lakini katika area yetu, in our community, in our Country, katika nchi yetu na mji yetu. Tusikubali mambo kama haya na machafu kama haya yaweze kuendelea na kuenea, waliyadhu billah. Ibakie huko huko, khali tabqa lana kunna nasma. Sisi tulikuwa tunasikia kuwa hawa ni wachafu, wao wako hivi. Let it remain as a history, ibakie kuwa ni story, lakini isiingie katika miji yetu. Mambo kama haya kanat maujuda kinyume kindani ndani, watu wachafu wenyewe, lakini alana yu'lan wa yunshar, saizi inatangazwa na inatumika sana social media kwa kueneza mambo kama haya. Angalia, huyu mbunge ni kafiri, laysa bimuslim, lakinahu yataallam ati mtoto wako ako na haki ya kuchange her name, to change her name and even her gender without your knowledge, bila wewe kujua, bila wewe kusema. Kwa hivyo ukisikia tu kana, kwa sababu wengine wameingia kwenye curriculum, ukisikia kuna kitabu fulani tu mahali fulani imeonekana, inshallah tujulishane na tuwajulishe wale waliojitolea kwa ajili ya kuzuia mambo kama haya. Allah tabaraka wa taala anasema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Thumma sallu wa sallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahumma an khulafa al-arba'ati al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma alayka bikulli man yufsidu fitar al-muslimin. Allahumma dammirhum tadmira wa mazziqhum tamziqa wa ahsihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ikhwata al iman, kabla ya kusimama kwa ajili ya sala, mtatunia radhi kidogo. Kuna ndugu zetu wameleta maombi fi masjidina almubarak, katika msikiti yetu tukufu. Ikhwa min Jomvu wako na markazi ya aitam, yani ile condition ya ujenzi pamoja na ile nafasi, they have been given warning by the sub-county education ya kuwa kama hamtorekebisha na kuwawekea mahali mzuri ya kulala, it will be officially closed, itakuwa ni yenye kufungwa. Kwa hivyo baada sala insha Allah taala tutaweza kuwafanyia mchango, na Mwenyezi Mungu atilie baraka kile ambacho mtakachotoa insha Allah.
Ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Jazakumullahu khaira. Aqimis salah.
Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV imetujia ini yetu Al Haajar. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar. Ni TV ya thamani tunawajuza sahihi, jamani tuishikeni, ni TV ya jamii sana tuitazameni, hakika tutafurahi sana tuitazameni, hakika tutafurahi.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Yake Ilahi Mannani yalokuja na nabia, ndo kwa hakika jueni ndio tutawaletea. Pamoja tushikaneni Al Haajar kuendelea, pamoja tushikaneni Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.